Bwana Yesu asifiwe. Topiki yangu ni kuhusu foundation au msingi kwa mtoto. Tukisoma Mithali 22:6 inasema, mlee mtoto kwa njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Foundation inaanza mtoto akiwa kwa tumbo. Mtoto akiwa kwa tumbo ana feelings zake. Chochote chenye mama anafanya, anahisi hivyo vitu na anadigest hivyo vitu. Hivyo mama akiwa mjamzito inatakana awe na mtu wa kumtunza vizuri. Asiwe mama wa kukasirika na kuwasa na kuwasua na kulialia kila wakati. Akuwe na mzee ama familia, watu ambao wanaweza wakamtunza na kumwambia maneno mazuri. Maana mzee hata ikiwa atakuwa akichelewa nje, maybe anakuja usiku, mama amengoja, amechoka, chakula kimepoa, hapo ndio sasa mama anaanza kuanza kuwasa na kuanza kutoa machozi. Mzee akikuja anakuja na excuses tofauti ambazo hazieleweki. Mara nilichelewa kwa kazi ilikuwa nyingi, mara gari ilikuwa hakuna, mara nilikuwa kwa mkutano, vitu kama hivyo. Mama naye anaanza kudigest vibaya, anaanza kulia, kuwasa na anaaffect mtoto kwa tumbo. Wakati mwingine mama akikuwa mjamzito, hisia za mwanaume nazo zinampeleka kule, yani anapotelea nje, yani muda mrefu anaspend nje, hataki kuspend na mwanamke kwa nyumba. Anakuwa nje zaidi, akuje tu kulala. Na mwanamke naye akipaki anaanza kuwasa na kuwasua. Na wakati anaanza kuwasa na kuwasua na kulia, utakuta hata mtoto anasaliwa na pressure. Watu wanasema watoto wametoa wapi pressure, na kumbe ametoa kwa mama. Kwa tumbo amekula hizo mapressure zote, anasaliwa nazo. Utakuta mtoto hata afya yake sio nzuri sana. Afya inaanza kumsumbua akisaliwa kwa sababu ya kukula machungu, kumesa machozi ambayo mama analia kila wakati anawasa. Namba 2, mtoto akisaliwa anaona. Watu wanafikiri mtoto haoni. Mtoto anaona vizuri sana, lakini hawezi akaongea. Vyovyote vyenye tunafanya ama tunaongea, ana masikio, anasikiza. Anasikiza kabisa. Hizi vitu vyenye tunafanya tunaongea, anavichukua kabisa. Lakini kuongea tu ndio hawezi. Hivyo basi inatakikana tuwe watu wa kujua cha kufanya tukiwa kwa nyumba. Maana utakuta mama amezaa mtoto, wamepitana na mzee, anaachia mzee mtoto, anakimbia anaenda, achali mtoto. Mzee hana maziwa ya kumnyonyesha. Mtoto anaanza kufeel vibaya, mbona mama akaniacha? Anaanza kuhisi vibaya, akili zake zinaanza kupikapika mbio mbio. Utakuta sasa akili yake inaanza kukua tofauti sana, sio akili kabisa yule ya mtoto yule mwenye ako na akili timamu, kwa sababu ya kuwachwa wachwa, anyonyeshwi, analazimishiwa uji ama maziwa ya ng'ombe, si mzuri. Mama ni lazima uangalie mtoto wako, hata kama unaenda kulala wapi, nenda na mtoto wako, nenda ulale na mtoto wako. Wacha kuchukua watoto mkisukumia wasee. Wasee hawana maziwa ya kuweza kunyonyesha mtoto. Munatesa mtoto. Mtoto atakuwa na akili zingine tofauti. Kaa na mtoto wako, hata kama ni itakuwa ni kwa mtaro, kaa na mtoto wako akue mkubwa. Wacha kufanya vitu ambavyo vieleweki vya kuharibu misingi mibaya. Mtoto anaanza kuwa na wasiwasi mwingi. Na utakuta mama amezaa mtoto, badala ya kunyonyesha mtoto apate afya. Enzi ya saa hii, hii generation yenye inaendelea, kisasi chenye kinaendelea kwa saa hizi. Sijasema wote, nimesema baadhi yao. Mama anakataa kunyonyesha mtoto, anachukua matiti, anaingisha mwanaume kwa mdomo, mwanaume ananyonya yote, anaacha ngozi peke yake. Mtoto ananyonya ngozi, haoni maziwa. Mtoto anashangaa what is going on. Mzee amenyonya achali, mtoto ametupwa huko. Mzee ananona mashafu, mtoto anakondeana kule, hana afya. Wasee oye, msimalizie watoto wenye mnafanya hivi vitu. Acha niwaambie siri moja. Hawa watu wenye wanafanya hivi vitu ni watu wenye waliolewa wakasaa wakaacha. Hata kama walisaa mbili tatu, lakini waliacha. Wanaishi tu kama watu wenye wangali sasa wamerudi kuwa vijana, wanakaa tu. Hayo matiti ni yao, ni ya wanaume tu kwa sababu hawana mtoto, ama watu wenye hawasai. Ama kuna wengine ambao wanasema we are not a baby making machine, we are just there to enjoy our lives. Lakini sasa Muko kwa ndoa, mumeamua kuzaa nyinyi wenyewe, lakini sasa maziwa inapewa mwanaume, mtoto anabaki kule. Mnaiga vitu vya watu huko nje ambao wanafanya, ambao hawana haja, matumbo zao hazitengenezi watoto. Hao sio mashine ya kutengeneza watoto. Walikataa hizo vitu ama waliacha ama walisimama, wako tu kuenjoy maisha. Wanaweza wakafanya vitu ambao havieleweki, vitu vyao vya raha zao, lakini si watu wenye mnazaa mnanyonyesha. Watoto wanateseka. Alafu ukinyonya mwanamke akiwa na mimba, mtoto anazaliwa hana afya, mtoto hata hana makilo. Watoto wanasumbuliwa sana, na mama naye haelewi. Mama amekaa tu hapo anakamuliwa tu, yaani yeye anakamuliwa tu na mtoto ametupwa kule, hajielewi. Wamama oye, kama pato unataka kutengeneza watoto, wacha kufanya hivyo, mnatesa watoto. Wachieni watu ambao walichoka, wanakaa tu mastarehe zao, wanaweza wakafanya vile wanataka. Alafu kitu cha tatu ni makelele. Sana sana makelele haitakikani kwa watoto kwa nyumba. Sana sana manyumba zimejaa makelele, papa na mama. Kila saa ni matukano, mtu hataki mwingine. Plali fakini. Sijui umbwa, kondoo, mbuzi, sufuria, sahani, wanatukanana kweli kweli. Watoto wanasikiliza, wanakula, wanadigest. Mtoto akifika mkubwa, akiwa kijana, akioa, pia yeye anatukanana vile baba yake anafanya. Msichana akiolewa, anasuakana vile tena nyumbani kuko. Watu wanakunjana mangumi, watoto wanaangalia, wanadigest. Hizi misingi tunaweka kwa watoto. Mukitaka kukombana ama muko na matofauti zenu kwa nyumba, nendeni muangalie mahali kuna msitu, mahali mtu amepanda miti mingi, muingie katikati, mjifiche pale, muende mutukanane, maumbwa, makondo, mambuzi, mumenyane. Mkitaka kumenyana, mkichoka mrudi kwa nyumba, mpanguse machozi. Watoto wakikuja wasijue chenye mulikuwa nacho. Ama muende kwa kiwanja cha mpira katikati, watu wafikirienge labda mnacheza mpira, kumbe mnamenyana kweli kweli. Mumenyanie kule, mkichoka mrudi kwa nyumba. Alafu wababa nao wanapenda sana kufura mdomo wakikasirika. Anakaa tu hapo kwa kona, amefura, haongei. Yaani wanalilia kindani ndani. Pengine wametofautiana na mama, analilia kindani ndani, haongei. Sasa watoto wanaona tu papa amefura mdomo. Watoto wanashindwa, "Hey, papa leo aka namna gani? Mdomo umefura." Papa jikaze. Hata kama umekombana na mama, jikaze. Wacha kuonyesha watoto mdomo wako bwana. Jikaze kabisa, ongea na watoto, waonyeshe furaha, usionyeshe umekasirika, wasijue. Alafu wababa hawana muda na watoto wao, wameachia wamama. Watoto wakikuwa wakubwa wanaona tu ni mama peke yake, hawaoni baba. Wengine wanakuja watoto wamelala, watoto wanatoka wanaenda shule, baba bado analala, hawawaoni. Kuwa na muda na watoto, kaa na watoto. Utakuta baba akiingia, watoto wanamfuata wote, wanaweza kumfuata mpaka hata kwa bedroom, kwa sababu wako na hamu ya kukaa na baba yao. Baba yao hana muda. Sasa wakimuona wanajihisi ni kama wakae na yeye. Wanaweza wakamwaibisha hata mbele ya wageni, kwa sababu wanataka baba yao wakae na yeye. Ukikaa na watoto watosheke, yaani wakutosheke. Hawawezi kukufuatafuata mpaka hata kwa wageni. Watajua tu baba tunakuanga na yeye. Lakini unajificha, watoto wanakutamani, watakuaibisha kila sehemu, watakufuata. Watakufuata tu wote, kuanzia kwa mkubwa mpaka mdogo, kwa sababu wanakutamani. Kaa na watoto, kwa sababu wengine hata likizo bado hawana muda kaa na watoto. Iwe likizo, iwe sio likizo, hawana muda. Kila wakati wako busy kivyao. Watoto wanawatamani tu, lakini wako busy. Na ni likizo. Hata ako nyumbani anapumzika, lakini ako very busy. Hana haja na watoto. Kaa na watoto wako, mama na watoto wake. Watoto watosheke wazazi. Wasikufuatafuatenge kila sehemu, watakuwa wametosheka kabisa. Alafu kuna tabia zingine ambazo hazileti. Number 4. Mzee anatoa pesa, anapatia mama afanye budget. Mama anachukua pesa, anapeleka vyama, anapeleka saluni, anapeleka vipodozi, anatuma watoto kwa maboma za watu.
Nenda wakusaidie kiberiti, wakusaidie chumvi, wakusaidie nini. Kesho wanaenda wakusaidie kimiti ya kiberiti, wakusaidie chumvi, sijui nini nini. Hawezi akanunua. Akipewa kijiti moja, kesho tena ataenda kwa mwingine. Akipewa moja kwa mwingine. Mzee hajui, mzee hata hajui nyumba ikaje. Hajui kama mama ananunuanga kiberiti. Utakuta nyumba ya kiberiti imezeeka, imekuwa nyeusi kwa sababu mama hajanunua kingine. Anaomba tu kijiti, anakuja anaakisha. Mzee hajui na anapeana pesa. Hizi misingi watoto wanajua tu mama anatutumanga kwa maboma za watu. Wakifika wakubwa utakuta tena kijana anaoa, anapea bibi pesa, bibi tena anaficha, anaanza kutuma watoto kwa majirani moto. Utakuta msichana akiolewa, ye tena anaficha pesa, anatuma watoto wake kuomba moto. Na hii generation inasambaa mpaka kizazi cha nne, watu wakiomba moto. Na unajua enzi ya kisasa watu hawaombi moto na viberiti, watu walikataa kwenda kwa boma la mtu eti unataka moto na kiberiti. Watu wengine hawataki kama sio tu mtu wako wa ukoo, na hata mtu wa ukoo atachoka. Hizi ni vitu ukienda ununue viberiti 10, ununue chumvi, ununue majani. Hivi vitu haviishi haraka, vitakaa. Badala ya kupeleka vyama, unapeleka saluni, unaenda kuombaomba. Mzee hajui, na mzee akitaka kujua, ngoja majirani wakosane na bibi yake. Ndio utasikia vile watamtangaza vile anawaombanga moto. Hapo ndio mzee atajua kumbe ni kubaya. Kwa hivyo tusiweke misingi mibaya za kufanya watoto omba omba na ilhali baba yao ako na pesa. Hapana. Na wababa nanyi msikazie. Kwa sababu hata mama pengine anaweza kuomba kwa sababu yeye hajapata kazi na mzee naye ako na pesa, lakini amekuwa mkono kamu, amekuwa mkono pirika. Yaani mkono wake sio wa kunyoshwa, mkono ni wa kujikunja. Sasa inafanya pia tena mama aanze kutuma watoto kwenda kuomba moto kabisa, na baba anafanya kazi. This is not good. Wazee tena tuchunge. Kama hupeingi bibi yako pesa, ujue anaweza kaomba. Wakati mwingine yeye anaweza kakosa, na wewe humupei, itabidi waende waombe. Misingi mibaya muno. Watu hawaombi viberiti na machumvi, hawaombi. Misingi hizi tuwache, tuwache kabisa. Alafu wamesema kiboko hakuna kwa watoto. Ndio, kiboko hakuna kwa watoto, lakini huwezi kuona mtoto anakojoa kwa sahani umenyamaza. Mtoto hata akunie kwa mlango umenyamaza. Mtoto anaenda kuchuna watoto ya majirani, wewe unafurahi tu unanyamaza. Mtoto achune chune tu watoto ya majirani, ati hakuna kiboko. Mtoto anakuja kwa nyumba usiku, anatoka kwa shule saa 2 ya usiku, anakuambia anatoka kustudy. Hata mzazi hawezi kujua saa 2 ya usiku huyu mtoto kweli ana study ama anaendanga wapi. Akachukua siku moja aende aangalie kwa shule aone kweli huyu mtoto ana study. Mtoto anashinda akisema, na ni mtoto msichana, ninaenda kuimba kwa kanisa, ninaenda sijui kufanya nini kwa kanisa, ninaenda kustudy kwa jirani, na hajui kama mtoto anatanganya. Chukua jukumu, chukua tu siku moja ukatembea ukaenda kule kanisani masaa yenye huwa anaenda. Enda kwa jirani ambaye anasema anaenda kustudy. Uhakikishe mtoto kweli anaenda kanisani, mtoto anaenda kustudy kwa jirani ama anaenda wapi. Maana tukifanya hivi wataogopa. Ukifika kule upate yeye hakuna na akuje umuulize, ataogopa tu yeye mwenyewe bila hata kiboko. Atajua nikifanya hivi mama atafika. Lakini tukiwawachilia ati wamesema kiboko hakuna, na tusitumie njia zingine tofauti, tuwawachilie tu. Watoto wako na challenges nyingi sana, hasa wasichana wako na challenges sana. Hata akipata mimba mtu huwezi jua amepata mimba wapi, maana anapata hizo mimba kupitia kwa kutanganya, anaenda mahali fulani na haendi, anaenda huku na haendi. Wamekuwa wajanja mno kwa sababu tumewawachilia, hatuwafuatilii, tumewapea madaraka tu, wanafanya vile wanataka. At least akuwe mkubwa, akikuwa mkubwa hata aende kazi kule nje, akifanyia huko huwezi ukajua, atakuwa ni mtu mzima. Lakini angali na miaka ile yenye wewe unaweza kumcontrol, inatakikana kufuatilia kwa sababu angali kwa mikono ya mzazi. Akifika mkubwa aende kule nje kweli hautafuata, lakini akiwa ni kufuatilia, jua anasema ukweli, anaenda mahali pa ukweli ama anafanya nini. Na tukifanya hivi, hii generation itakuwa sawa, kwa sababu akifika mkubwa atakuwa akisema, hata akiwa mzee atakuwa akisema, he, wazazi walinikataza hapa ni mbaya, wazazi waliniambia hapa ni mzuri, wazazi waliniambia hivi na hivi. Atakuwa akikumbuka wazazi waliniambia, kuliko wakati atakuwa Kutana huko na yake, ataanza kusema mimi hata wazazi hawakunifundisha. Hizi misingi mibaya tuwache, tuwajenge misingi mizuri ambayo itawachenga, nao watafundisha watoto wao na watoto wao watafundisha na wengine na wengine watafundisha na wengine, na generation zote hadi kizazi cha nne watakuwa sawa, hakutakuwa na mambo ya kusumbua. Haleluya.